Sabri Zamil Almendhry.
Nitajia jambo, kuna mtu amefariki, alikuwa haswali swala yoyote, mpaka anauliza mara kumi kumi, hata Ijumaa pia, hata Ijumaa pia aswali, hata Idi pia. Kuna wengine aswali zote, lakini Idi aona ndo nitaulizwa na swali wapi, kisha pia Idi haswali swala yoyote. Yani mpaka kuna watu kutoka nimjue sijamuona akiswali mtu kafa. Sasa jamaa zake asema sisi tumuosha, tumvika sanda, tumleta msikitini kumswalia. Jamaa msikitini tunasema sisi hapa hatumkubali, tutamfukuza. Kuna watu wapenda kutafuta fitna. Wewe wajua mtu wako alikuwa haswali, si umtafutie nafasi pale manyimbo, pale manyimbo pale mbele pale pale kwenye msalaba pale, muombe nafasi pale kamzike. Huyu alikuwa haswali hata swala moja, si Jumaa wala zungumza wewe, hata kwenye nikaa pia haji kuswali. Kuna msikiti pale haji. Mimi nauliza mpaka mwisho, ninauliza kwenye nikaha pia, naambiwa hata haji, hata kwenye nikaha pia haji kuswali. Umwalika nikaha pia msikitini haji, ana vita una swala, hankufa. Tu utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Hata swala moja, swala moja. Sasa wale watu wake tutamleta na wengine hatumkubali, ili kutokea nini msikitini? Kifujo, watu waanze kuvutana, sio? Ha bwana, haina haja kuleta fujo mitaani nini. Msikiti mwekeni maiti, alafu sote tutoka twenda zetu. Ha, twenda zetu. Hakuingia msikitini alivyokuwa hai, mtaka kumleta sasa vile ankufa hajijui. Angelikuwa azungumza angeambia regesheni maskani. Manake hakutaka kuswali siku zote. Aslan huyu alikuwa asiingie msikitini, iwe ni funzo kwa wengine wanaoacha swala. Lakini sasa kuna watu nakwambieni wataka kuleta balbala kwenye msikiti na fujo na fitna. Kwa kitu kama hiki, kama huwezi kuzuia wewe kama imamu anapa mtaani watu wataleta fujo hapa, basi waweza kuambia jamani, huyu analetwa haswali eh? Tuanzeni mmoja mmoja, watu wakimaliza hao wawaachia ndugu zake tuansimame. Sasa itakuwaje? Siku nyingine mtaswali, hakuna mtu mwingine atafanya mchezo. Ingawa tuambieni kama hapa kwetu sisi tuna nguvu, si msikiti wetu huu hapa. Hapa tutamtupa mzoga wako hapa. Tukatuletea mtu atumjui, tuambiwa huyu haswali, wallahi tutamtupa mzoga wako hapa. Kwingine fanyeni hivyo, si hapa hapa hapa. Na tuko sisi ni hai, alhamdulillah, nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala ma nahnu alayhi min alkhair. Ikiwa waleta mzoga wako haujaswali hata siku moja hapa, twamfukuza ile mbaya, yani dunia nzima itajua. Naona siku itatiwa. Wajua watu siku hizi wangeti na mavideo hawakome. Siku hiyo ndo mara kwanza mtaona kwenye video kelele hapa, haswaliwi mtu hapa ambaye haswali biidhnillah. Wewe uswali wewe tena, alafu waambiwa bwana swali, alafu kitu kibaya kitu gani? Anapokaa nje ya msikiti bado hamjaelewa. Sikwambii kukaa nyumbani kwake, mbali na hiyo maskani. Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wenzake wenda msikitini, wewe bakia pale pale, angoja tu awaona wenzake wale pale. Yani akifanya hivyo waona wale waingia msikitini watu na iwakaa pale pale. Sasa na kuna wengine hula marungi haswa, wallahi tena na hapa msituona watu kule Masjid Umar kule tukienda Zamaria kule, kuna watu wala marungi nje msikitini pale, ukikona tu hivi jamaa la marungi kuadhiniwa, watu waenda kuswali warudi, yeye wala marungi, kisha watu mswalie sisi, tumswalie yeye mwenyewe hakutaka kuswali tangu na mwanzo, tumswalia nini mtu kama huyo? Ile salatul mayyit. Sasa atokee na mtu mwenda wazimu aseme mimi nitaswali kwa niaba yake. Ya akili yako nzima, sheria haijaamrisha kitu cha kipuzi, hiyo ni upuzi huo. Sheria haiamrishi mambo kama haya ya kisafihi. Sheria ni kitu kiko serious sana, huwezi kufanya mchezo na ibada. Wallahi, kuna mmoja nakumbuka muda nyuma, mpaka ilifikia mke wake kutoka nyumbani kwa sababu mume haswali. Jamaa akaniambia zungumza na bwana, mke wake ametoka nyumbani kwa sababu yeye haswali. Nikamwambia mfanya sawa sawa huyo mke, lakini wacha nizungumze na wewe bwana. Vipi wewe uswali? Mpaka mke wako anatoka nyumbani kwa sababu uswali shekhe.
Hili halitakani lifikie huko, kwani wewe hujui kama jukumu lako kuswali? Wallahi amenijibu hivi hivi, hakuna mtu aweza kunilazimisha mimi kuswali. Kama yataka kurudi arudi, kama hataki potelea mbali bwana, na kikibri kabisa. Haya, kapita muda, ikaja corona. Corona ilifyeka watu, kaambiwa bwana yule fulani bwana ajua alifariki eh? Kenda pale, nani amfariki? Nilikuwa niko karibu pale, washafariki eh? Huyo nikapita zangu, huyo ngoja oshwe, pumbavu wewe, hukuswali na tukujua hukuswali hata swala moja, kutoka tukujue hata Ijumaa pia mtu aswali. Sasa hata ushona nani? Mtajipanga, mtajipanga ile mzoga mtakapolitupa litupeni. Lakini ati mungoje hii mujamala mujamala, kujipendekeza pendekeza kwa watu, wache watu watuite wajeuri. Kuna tusikia hii hikma gani? Ashakufa baba, hatumia hikma zako, rudi kuswali. Kuna watu wajua jifanya na hikma nyingi. Hikma hapa ni usimswalie yule mtu mpaka watu wafanze adabu. Siku nyingine mwingine akiwa atawacha swala, nitaaibika hivi mimi nikifa, watakuja kuswali. Kwa mtu ambaye aswali bwana, watu wasimswalie. Sikwambii kuswali kwa niaba yake. Sasa kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, hakuna mtu aswali kwa niaba ya mtu mwingine. Nakwambia kumswalia, amekufa, alikuwa haswali. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Haya maneno ya Mtume sallam, anayewacha swala amekufuru. Faqad kafara, kafara. Wewe tafsiri unavyotaka, waita nini wewe? Kafara nini? Ansilimu. Huyu ashakufuru, kawacha swala. Na nyinyi familia za hao watu hawa msihadai Waislamu bwana. Kamtukua mkampeleka, tutamswalia msikiti sijui fulani hajulikani kule, mkawahadaa maskini Waislamu wakamswalia. Na mkijua nyinyi watu wa mtaani kwa yopelekwa msikiti mwingine, mwambie mamwe, huyo jamaa haswali huyo, alikuwa haswali huyo, msimswalie. Tupilia mbali zoga hilo. Tena tuwaambia kabisa wale jamaa wanaosimamia pale manyimbo, wekeni nafasi kama hizo. Huyu ataadhibiwa kaburini, ataudhi Waislamu kimpeleka kikoani. Watu pengine wengine wako kwenye starehe zao kule, nini fujo, pigwa marungu kweli kweli. Mwacha kapigwa marungu na wenzake kule. Kuna wengine wanajisalaba pale juu na yeye jirani yao pale. Tena yeye nafikiri kule ndo atapigwa kisawa sawa huko, taki hata mzoga wake kuuona hapo. Wallahi subhanallah, akhi, nazungumzia masala mimi nimekumbuka ile suala. Yani watu wafanye mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu uswali, ufikirie utakufa siku moja. Kwani huyu alidhania leo atakufa, jana ama kesho? Hakuna mtu yajua atakufa lini. Kwa nini wacheza na jambo muhimu sana kama swala? Sala. No. Wajua jawabu la kwanza la watu wa motoni watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, jawabu la kwanza nini? Qalu lam nakum minal musallin. Watu wa motoni jawabu la kwanza. Sasa wewe wajitoa vipi katika hao ikiwa wewe uswali? Hili jawabu ndio unalo wewe, lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali ndio tukaingia motoni humo. Kwa hiyo watu kama hawa msiwalete bwana, mkafanya ghushu Waislamu wakawaswalia tena, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu warhamhu, hadha la yahitaji ila tarahum wala. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, juzi mimi nimesikia clip aulizwa na mwanamke asema babangu alikuwa haswali. Alikuwa haswali, naweza kumtolea sadaka, naweza. Sheikh Al-Fauzan auliza mara kumi kumi, huyo babako alikuwa haswali kabisa ama kuna swala zingine? Asema la, la, haswali kabisa, haswali kabisa, hata Ijumaa angalau siku nyingine kuna harusi harusi, haswali, haswali huyo jamaa haswali. Sheikh Al-Fauzan akamwambia la yajuzu tarahum alayhi, kuna mujamala, hata kama mbabako haifai kumwombea rahma wala maghfira, huyo amekufa kafiri, si Muislamu, bila mujamala. Na mimi nampenda sana Sheikh Al-Fauzan kwenye hizo. Sheikh Al-Fauzan akupigii shortcut, atakupa mbele ya sura yako. Kuna siku jamaa ameandika pale, usipouliza ili swali kwa shekhe, sijui nitakulani, sijui nitakufanya nini, nitakufanya nini.
Sasa ule muulizaji maswali alikuwa Sheikh Al-Fauzan asema, huyu jamaa ameandika swali lake hapa chini, lakini hapa juu ananitisha. Asema usipolisoma ili swali langu kwa shekhe, mimi nitafanya hivi, sijui nitakulani, nitafanya nini. Akamwambia usilisome swali, tupa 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 nambari, hata sitaki kulisikia ile swali lake. Hataki upuzi. Sasa huyu huku kwetu tambua mjeuri, mjeuri, mjeuri gani? Na wewe huna adabu vipi utamwapiza yule mtu yamsomea shekhe maswali na madhambi gani? Eti kwa sababu swali lako alikusomwa. Man ant? Sema weka kando ile swali lake, hata usilisome, weka kando kando, mwache na laana zake akae nazo mwenyewe. Allah yahfadhu.